Star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ametua pale nchini Kenya. Sasa baada ya kutua weekend hii ameweka wazi kuwa kinachopelekea record label nyingi za hapa nchini Tanzania kushindwa kuendelea ni kwa sababu zilianzishwa kishikaji na hilo ndo tatizo kubwa. Aidha, Harmonize ameongeza kwamba ushikaji ndio unaleta matatizo na chuki pale mtu akitaka kujiondoa kwenye lebo, ila kwa sasa anajipanga kurudisha lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide upya kwenye mpangilio mzuri wa uendeshaji na uongozi, huku akifikiria kusaini wasanii kutoka mataifa ya Afrika Mashariki. Sikiliza mwenye hapa Harmonize akizungumza, alafu tutakuja kuendelea kuhusiana na hiko ambacho nimekuelezea.
Wasafi wakati inaanza ilikuwa tu ni kama sasa tunafanyaje? We have to go there and some of medias don't play our song, what up? So tunahitaji sympathy katika jamii. So ilikuwa ni more brotherhood. Na ndio maana kunakuwa na chuki chuki nyingi, kwa sababu kama ilikuwa ni brotherhood unajikuta mtu, let's say kwa mfano, either ni msanii au owner wa label, mmejitoa wote kaza, okay, brotherhood. Alafu baadaye ikija sasa ukirudi kwenye mambo ya contract ndio okay, come on, I was doing this as a brotherhood, you understand? So hata Kings pia ilianza hivyo kwamba oh, kumbe kuwa na label ndo mchongo, eh? Kings kama, you understand? So hata mimi niliposema okay, right now I can do myself, I can do A B C Z. So sikuangalia the structure of the labels na kuwaje. So that's what I'm saying, emotional. So nikasema tu okay, let me just use this opportunity kuwasaidia watu wengine pia. So it was emotional, lakini I'm glad na nothing wrong with that. Kila mtu aliofanya either emotional imesaidia kila mtu kufika where they are right now, you understand? So point yangu ni kusema kwamba my label is gonna be back in very very professional way. Kutakuwa na CEO wa label, president wa mimi nitakuwa ni sio msanii wa label, you understand? Na sitakuwa hata CEO wa label, you understand? Like I know I'm a musician, I have a long way to go. So najua vitu kunatakiwa watu wavifanye professional. So that's why unaona kuna Prince manager, kuna Sandra manager. So soon as possible tuta announce wasanii, na itakuwa tu wasanii wa Tanzania. We will try our best to make sure kwamba record label yetu, kwa sababu iko East Africa, so we include East African artists. Sitaki niongee siasa hapa ionekane kama like najaribu kuconvince my fans kwamba kutakuwa na wasanii wa Kenya, lakini kama tutapata Kenyan artist ambaye ni mkali, ana talent nzuri, why not?
Yeah, so hicho ndicho ambacho amekizungumza Harmonize, na maoni yamekuwa ni mengi sana kwa jinsi ambavyo Harmonize ameielezea hiyo taarifa yake na kile ambacho watu wamekiona ni sahihi, basi wametoa maoni yao. Lakini pia na miongoni mwa vitu vya kuvutia zaidi kuhusiana na Harmonize kwa kile ambacho amekizungumza ni kwamba yeye ametangaza kuwa atatoa albamu yake mpya mwezi Juni mwaka huu. Katika albamu hiyo kutakuwa na nyimbo mbalimbali ikiwemo wimbo aliomshirikisha msanii Bien kutokea nchini Kenya ambaye anafanya vizuri kwa sasa kupitia wimbo wake mpya unaitwa Finale. Hatua hiyo inaongeza hamasa kwa mashabiki wake wanaosubiria kazi mpya kutoka kwa msanii huyo tangu alipotangaza kuachia albamu yake inayoitwa The 31 Album ambayo ilikuwa ni tarehe yake ya kuzaliwa, lakini mambo hayakuwa sawa mwaka jana, akashindwa kurelease hiyo album. Sasa hii hapa ni sehemu tu ya kile ambacho Harmonize alikizungumza.
On my album is coming in June.
Na Bien.
Yeah.
Ukimzungumzia msanii wa Bien, msanii wa Kenya Bien, ni msanii wa aina gani maybe? Vipi umejifunza kutoka kwa Bien kufanya naye kazi?
Very cool guy, and he's a brother, supportive, and yeah, talented. Understand? Tanzania pia tunampenda sana. Understand? Tunampenda sana na orchestra yetu Bien. Kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, lakini Bien is one of them na anafanya vizuri sana na Mona a long time. Unajua kutoka kwenye kundi na stand alone na kufanya better na represent your country, it's not easy. It's like a man efforts, understand? Uone kabisa kwamba yes, I can do that. Now one thing I like, doesn't matter kwamba ametoka kwenye kundi, but most of the time nikija Kenya, so they are my family, you understand? We always chill together, eat some ugali, you understand, and smoke some.
Yes, so huyo ni Harmonize ambaye ametoka kumsikia kwa kile ambacho alikizungumza baada ya yeye Harmonize kuwasili pale nchini Kenya. Na Harmonize amesema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuwasili nchini Kenya kwa ajili ya show ya Old School Bongo. Itakumbukwa hivi karibuni alikuwa pale Afrika Kusini Pretoria pale kwa ajili ya kuisupport Dar City na Kuperform pia wimbo wake unaitwa Single Again, moja ya show ambayo alifanya na imewavutia watu wengi sana. Kwa hiyo kwa pale Kenya tunasubiria ataenda kukifanya na kitu gani, lakini yote kwa yote Harmonize ndo hivyo, taarifa yake hiyo hapo. Anatarajia kuachia albamu yake mwezi wa 6 hapo. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, lakini pia anatarajia kuirejesha lebo yake ya Konde Gang ambayo ilifanya poa sana way back wakati alipokuwa na wasanii wake ambao walifanya poa sana na Harmonize alipokuwa na hiyo record label yake, mtu kama Ibra, mtu kama Anjella kupitia lebo yake ya Konde Music Worldwide ilionekana kuwa ni lebo ambayo ina influence kubwa sana kwa upande wa Harmonize na kupush wasanii wake ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kwa hiyo tusubiri kuona Harmonize atafanyaje, lakini yote kwa yote msanii mpya atakuwa ni nani, mimi naye hatujui, ni jambo la kusubiri.